Tete, kaunti ya Samburu. Wamiliki wa hoteli hizo wamesema hawakuwa na jingine ila kufunga hoteli hizo ambazo zimeshuhudia msukosuko wa usalama, hali ambayo imeathiri wageni wa kukodi vyumba vya kuishi. Aidha, utovu wa usalama umepelekea hifadhi mbili za jamii zenye tija za Litungui na Malaso kufungwa, huku wafanyabiashara na wakazi kwa ujumla wakitoa wito kwa serikali kuimarisha usalama ili hali ya kawaida irejee.
Life Conservancy within Samburu County in the Republic of Kenya. Number two, that we are hereby lodge this petition with the Inspector General of Police requesting the said office to take immediate action to avert senseless loss of human lives, loss of property and wildlife habitat within Ltungai Malaso Wildlife Conservancy. In particular, the Inspector General of Police to deploy police officers with utmost urgency to conduct eviction of illegal and heavily armed intruders and or trespassers who have unlawfully and forcibly invaded and occupied Ltungai Malaso Community Wildlife Conservancy.
Tumekuwa na mkutano tangu asubuhi juu ya usalama ya sehemu hii ambao watu wengi wamepoteza binadamu na watu wengi wamepoteza hata mali. Well, mimi nachukua nafasi hii nikiwa Mheshimiwa Lenges, mzee chairman wa wazee katika sehemu hii ya Samburu, kwamba najiunga na Samburu County kupeana hiyo memorandum ambayo itakuja kuleta manufaa hapa ikiwa serikali itakuja kutimiza yale ambao wamesema.
Serikali waingilie kati kwa sababu hatuwezi kubali kwa conservancy watu wanaishi ndani, kwa sababu wanaharibu mazingira, wanaua wanyama na bado pengine hata maendeleo ifanyiki pale. So ninaomba kwa unyenyekevu kupitia community conservancy, na pia ninaomba kwa sababu huko iko na wanyama, tumejenga mabuilding pale na bado hiyo mabuilding imeharibika.